قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا والكون.
Rahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, nipo bado katika mtaa huu wa Fumba na tumesema hatuwezi kuondoka, unajua tupate mtu mwingine sehemu hii kwa sababu sehemu kidogo nzuri. Kameramani wangu ameniambia sehemu nzuri sana. Mbele kule ya kamera naona kuna shekhe anakuja kidogo na kanzu. Nasema hizi ni miongoni mwa sifa ambazo mimi nazichukua. Kwa sababu gani? Hawa ni watu rahisi sana kumwambia usome Qur'an na asome. Inawezekana hata huenda labda katoka madrasa, sijui katoka madrasa au vipi, lakini nahisi anaweza kuwa ametoka madrasa. Panaitwa Fumba baise. Panaitwa Fumba. Asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Salam.
Anataka kunipitiliza. Sio kama yule mwingine. Khairi.
Khair.
Jina lako?
Shurei Hatibu.
Sulei Hakib.
Naam.
Sulei Hakib.
Shurei.
Shurei. Mbona jina lako kama la Kiarabu?
Hamna, ndo wazazi wangu walivyonipa.
Shurei. Wewe ni Mpemba?
Naam.
Hili jina linaweza kuwa limetoka kwa mababu na mababu kule. Wewe Shurei hili umelirithi kwa nani?
Baba kanipa kutokana na msomaji anayempenda kutoka Saudi Arabia anaitwa Shurei.
Anaitwa Shureim. Basi mimi nimefikiri jina ni Shureihi. Ni Shureim.
Naam.
Mashaallah. Shureim jina lake kamili unalifahamu?
Hapana, si.
Inabidi ukitoka hapo uende ukaligugo nyumbani uangalie vizuri kwa sababu ni muhimu sana. Yaani kwa mfano kama ukiitwa Muhammad inabidi ufahamu Muhammad wako wa jina anaitwa nani. Shureim, unasoma madrasa?
Naam, nasoma Darul Quran
Madrasa gani? Darul Quran. Yaani mpaka hapo tu unanishawishi kwamba mambo kidogo yako vizuri kwenye kichwa vizuri. Darul Qurani ni markazi iko wapi? Mahali.
Buguruni, Dar es Salaam hapo Ilala.
Na mwalimu anayefundisha Qurani ni nani?
Khatibu Kombo.
Kwanza vipi? Shwari. Sawa. Anaitwa Khatib. Sheikh Khatib, mashaallah. Sasa bwana, mimi naomba kama unaweza kunisomea Qurani, nisikupotezee muda wako, yani endelee na kazi zako. Mimi nataka unisomee Qurani sura yoyote matayasara min al-Quran ambayo nifahamu. Unasomea sura gani?
Suratu Qaf.
Sura Qaf. Qaf wal Qur'anu dhi dhikri, si ndio?
Ya zakati pale.
Mashi. Zakati. Basi muangalie kameramani pale, alafu shuka. Si nimpe mic kabisa nini? Shika mic.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Mashaallah. Si mimi nataka niendelee kwa sauti yako hiyo ambayo unasoma. Udkhuluha bisalam. Mashaallah. Hii sauti wewe ulimwiga nani?
Hii
Au umechanganya? Maana mimi binafsi katika usomaji wangu wa Qur'ani nilijitahidi, yani nilichukua sauti ya Sheikh Mishar Al-Fais alafu nikachukua na sauti ya Shuraim, Sheikh Shuraim. Kwa hiyo nikazichanganya nikapata sauti yangu. Na wewe yani ilikuwaje kwaje?
sauti imetokana na shehe wangu Shehe Mbwana.
Shembwana.
Alikuwa anatufundisha pale darasani, sema kutokana na alikwenda taifa akafanikiwa, sasa hivi yupo nje huko anafundisha.
Yupo? Yupo wapi?
Yupo Oman huko anaswalisha.
Mashaallah.
Kwa hiyo sauti akawa ananifundisha kipande, lakini siwezi. Baba akaona hiyo sauti kama inakuja kuja, akaamua kuchukua video audio za Mishari na kunisikilizisha, na hivyo hivyo ndo nikazoea mpaka sasa kidogo naelekea.
Na msema mzee wako ndo?
Khatibu Kombo ndo anafundisha madrasa.
Khatibu Kombo. Ndo mwalimu wa madrasa.
Naam.
Sheikh Khatibu, popote pale ulipo, Qur'ani inatembea mtaani na leo tumekutana nayo hapa Magomeni. Mtazamaji wa Africa TV, jina langu ni Isa Nguchuke, nipo mtaani kwa ajili ya kuihudumia Qur'an. Kwa mara nyingine tena tutakapokutana mimi na wewe, nitakuletea mbele ya kamera yako, mbele ya TV yako msomaji mwingine wa Qur'an. Jina langu ni Isa Nguchuke, nyuma ya kamera yupo Said aka Baisa. Unaweza ukaenda kwenye mitandao yake ya kijamii kule kwa jina la Said, yeye ndo anafanya picha yangu inang'ara vizuri. Angalia namba zake za simu pale, mchukue. E bana, anapiga picha vizuri za maharusi za nini, yani yeye yuko vizuri kabisa. Lakini pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Africa TV 2, TikTok, YouTube, Facebook na Instagram. Bana, tulikuwa tupo hapa Magomeni na leo ndo tulikuwa tumekuja kutembelea mitaa hii. Kama unavyoiona pale, mitaa hii ni mizuri sana na ndo location nzuri ambayo tulikuwa tunashauriana kwenye gari wakati tunakuja kutafuta location, lakini hatimaye tumeipata location nzuri. Qur'ani imesomwa hapa. Sijui wewe Qur'ani umeipata sehemu gani na imesomwa wapi? Na je, kwenye daraja hii ulikuja na ndo kama vile vijana mnakujaga na nanili zenu sehemu hizi, ulikula tumbaku hapa, ulivutia sigara hapa, ulivutia bangi hapa, au ndo ulikuja na nanili hapa? Sisi leo kwenye daraja tumekuja na Qur'an na tunasema kwamba Qur'ani imetembea mpaka hapa Africa TV, imehakikisha Qur'ani inasoma kwenye daraja hili, tumelitia baraka. Nadhani kuanzia leo nuksi nuksi zitakuwa hazipo. Mpaka siku nyingine, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون.